Nanga,
Hey.
habari?
Ah, safi mzee, kwema.
Kama vipi hali?
Safi.
Maendeleo vipi?
Safi. Basi mimi nilivyoona viatu hapa vimefuliwa nikajua kabisa wewe haupo ndani.
Basi mimi nipo.
Eh.
Sasa
Eh.
mimi bwana, kuna jamaa nataka nikakutana naye pade pale.
Eh. Pade. Pade.
Ndio.
Wasi umefunga eh.
Ndio.
Sasa pale unaenda kufanya nini baa pale?
Naenda kuongea naye jamaa, maongezi ya kazi.
Ah, bwana Pereira, kama hujafunga sema bwana, watu wasikuhesabie kwenye futari bwana. Sababu sometimes kumbe tunaweka wingi kwenye futari daku hapa tunagombana vyakula havitoshi, kumbe watu hamjafunga. Wewe mtu umefunga, unaendaje baa?
Naenda kukutana na mtu, tunaenda kuongea juu ya kazi.
Kwa nini msikutane sehemu nyingine mpaka baa?
Yeye pale ndo anapajua na pale ndo sehemu yake, lakini sio ni shida yoyote.
Shida ipo, umefunga.
Ehe.
Wewe umefunga.
Ndio.
Unaendaje baa? Akati baa pale sehemu sio sawa, alamu.
Yani ngoja. Uharamu wa mimi sasa kwenda baa nikiwa nimefunga nini?
Umefunga.
Yaani uharamu wa baa ni nini?
Wewe si tutakuamini vipi? Kwa sababu wewe si tunajua wewe una swali, tunajua wewe umefunga, alafu tunakuona unaingia baa. Wewe baa pale ukiingia baa pale wanaingia watu gani pale? Watu, kuna mtu anaingia baa anaenda kuswali pale, baa wasi wanaingia walevi pale.
Sasa mimi siendi kufata pombe.
Unaenda kufuata nini?
Mimi naenda kufata instruction ya kazi.
Nani anajua? Kwa nini msitafute sehemu nyingine mkakaa mkazungumza?
Nimekuaga wewe ndugu yangu, Mungu aliyetuumba anajua.
Watu wanaokuona barabarani, ujue ndio nyinyi mnavaa kanzu. Kumbe mnaenda kukutana na watu kwenye vibanda vya kitimoto kuzungumza, ila inaonekana kama Waislamu tunakula kitimoto. Wewe unaendaje baa rafiki yangu kipindi hiki cha Ramadhani, unaendaje baa kuzungumza na mtu? Kwani usimwambie aje wewe ulipo, au mkakutana sehemu nyingine tofauti na baa?
Labda mimi kaka ametoka Sinza Vatican.
Kwani usinge kwani msingeenda mkakutana Sinza?
Nimemwelekeza, nisikilize, nimemwelekeza alichoniambia yeye, mimi huko Buza napajua, ila sehemu napopajua ambapo mimi naweza nikakaa tukazungumza ni pade.
Usiende.
Kwa nini?
Usiende, atakuwa anaharibu funga yako, usiende.
Yaani hapo funga inaharibikaje?
Kwani unaenda baa?
Sasa mimi basi siendi kunywa, sifati mwanamke, siendi kula. Nafata maongezi ya utaratibu wa kazi kazini.
Sasa haya, unaenda kufuata maongezi ya utaratibu wa kazi kazini. Vipi mazungumzo pale wakati mnazungumza, eneo mlilokuwepo, watu watakuwa wanapita pita, vinywaji vinavyokuwa vinaonekana, vyakula vitakuwa vinatengenezwa eneo hilo, wewe na funga yako mnakuwa salama vipi?
Mungu muumba mbingu na ardhi angetuziba macho kipindi cha Ramadhani. Macho yetu tunayo, lakini Mungu ameongea na nafsi zetu. Fungo yetu inatokana na urahini wa nafsi zetu na unyororo wake mwepesi. Wala haina shida na hiyo.
Wewe bwana, kama hujafunga bwana sema bwana, mimi hapo ndo unaponichanganya bwana.
Funga ifungiki hivyo kwamba funga ni haribike kwa sababu mimi nimekaa pale nazungumza na mtu kuhusu kazi. Mwenyezi Mungu amesema kwamba jitume, umenielewa bwana? Unafua maisha yako utatokana huko. Pale mimi ni fundi welding, wewe unajua na watu wote wanajua.
Ndio.
Yule bwana ana sehemu ya kunipa kazi, kanita pale, animpangie tena. Nimpangie daula bei ya kunilipa, nimpangie pa kukutana naye kwa sababu mimi nimefunga. Kwa sababu wewe jiulize tu kawaida, mimi ndio nikiwa nimefunga, nimekaa pale naongea na mtu biashara, mimi somo yangu inaharibikaje?
Kisaumu. Yaani hapo ndo ninapojua kwamba kweli swaumu mjini ngumu. Haya, swaumu mjini ngumu. Sasa hapo kwa unaenda baa kuchomelea. Unaenda kuchukua dili baa.
La kuchomelea.
Hapo na kwa hela sio ya alamu sasa hapo.
Uharamu wake unatokea wapi?
Si baa.
Yaani kitendo kuitwa baa tu ndo motoni.
Baa yanafanyika yasiyompendeza Mungu. Kwanza wanauza pombe.
Maji kuuza haitakiwi.
Wanauza. Maji sasa pale wanauzia baa.
Ndio hayatakiwi. Ukienda pale ukinywa maji hautakiwi, unakuwa umefanya dhambi.
Au sisi ndio tuna complicate vitu.
Ele uelewa wetu sisi mdogo na wanaotuchanganyia mambo mazito ni hawa hawa tunaowapa sauti kubwa katika mamlaka ya usemaji wa hivi vitu, na wao wanachanganya na matatizo yao ya maisha. Ndio maana hawa wenzetu wanaongea maneno mazuri linapokwenda kwenye jambo la wewe kutoa sadaka.
Kweli. Hiyo kweli, mtu anakutabiria hadi pepo ukitoa 3000. Jana tu Firdausi kuangukie kwa 3000. Kweli, hilo kweli hilo.
Unanielewa sijui? Unanielewa?
Kwa kumbe unaweza ukafanya shughuli zingine na ukiwa umefunga na usiharibu somo yako yoyote.
Ndio. Haiharibiki saumu yoyote kama umefunga kwa nafsi yako ya kheri.
Nafsi yako tu kwamba kusema bwana hivi vitu vyote stop stop stop.
Mimi nimefunga na wai tu saumu hadi ni aumi anadai.
Unaweza ukazungumza na mlevi Yeye akawa anakunywa pombe, wewe ukazungumza naye na isiharibu saumu.
Wewe unaongea yako, yeye pombe si yeye. Yeye anajua huu mwezi wa Ramadhani bwana. Yeye anajua huu mwezi wa Ramadhani. Yeye kama anakunywa pombe shauri yake, wewe si umefunga? Unaongea naye unamuelekeza tu.
Kwa kumbe kipindi hiki hata tukiwatenga wale rafiki zetu ambao wao wanakuwa hawajafunga, ni sisi ndo tuna makosa.
Sana. Sana.
Basi mimi nikajua kwa sababu Mwakabii yule afungi kwa muda huu hatutaki kuwa washikaji. Mimi namkwepa ujue yule, sababu anakula kama fukufuku.
Isipokuwa tu aliambiwa wale watu ambao wasiofunga wajitahidi, kwa sababu kuto kufunga nako sikuna sababu zake usifunge.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa mtu anaumwa utamlazimisha afunge?
Hapana.
Basi jitahidi angalau wewe ambaye hujafunga.
Asi kuna wengine wana imani tofauti. Unajua sasa hivi kwa lazima na Ramadhani vyote viko kwa pamoja na wote tunafunga.
Umeona Mungu anaofanya wote watu wafunge.
Lakini sasa kuna mwingine bado kama Musa simpagani.
Ndio anakula.
Sasa yule afungi yule.
Sasa huwezi kumtenga naye kwa sababu yeye anakula, useme sijui mimi nafanya ibada, kwa sababu hata hiyo funga yako wenyewe ili ikae katika hesabu kuna nyanja lazima ipitie.
Upite watu wakiwa wanakula pale.
Sio kwamba ukiwa ujala tu basi wewe ndio somu yako imeenda moja kwa moja, kumbe ujala, lakini mzinzi akipita mwanamke huyu pale funga ndo sio hivyo sasa.
Kula aleki. Yaani nilikuwa sijaelewa.
Umenielewa? Funga ndo sio hivyo.
Kumbe hivi.
Funga ina taratibu zake na utaratibu wake mkubwa kabisa. Kwa hiyo ili uwe mwanadamu ambaye unafunga nzuri, lazima unafunga unakuswali, sijui unanielewa, unatoa sadaka inayostahiki.
Kwa hiyo
Sio una 2000 hiyo sadaka ndo unatoa 1800 baki na 200 na wewe uende ukaombe tena la kununua futari.
sawa, nimefunga mimi. Alafu mtu ambaye hajafunga ana shida.
Ehe. Ya.
Ana shida labda chakula, njaa inamuuma, anaumwa na mimi
Wewe unao uwezo. Unao uwezo. Mpe wewe fungu lako kwa Mungu lile la kutoa sadaka kwa mtu mnyonge umelifanya. Ye ile si dhambi yake. Kwa
Kwa mimi nikimnunulia mtu chakula
wapo watu wasiofunga ambao watalipa baadaye kwa maradhi, kwa nini, sijui ushanielewa.
ndio. Ndio.
Sasa yule kama wewe kakuomba,
Ataka kula jala siku tatu.
wewe sasa fanya hiyo, utakuwa umefanya tu jambo lako la sadaka.
Sasa mimi si nimefunga, namnunuliaje chakula?
Wewe umnunulii chakula, wewe umempa hela kwa kumnusuru na dhama za watu na ulimwengu.
Kumbe.
Sisi sijui, lakini mimi naamini tuna mizani baadaye. Kuna mizani baadaye, tutapimwa kwenye mizani, na mizani haipimwi uzito, bali utapimwa uzito wa mema yako na mabaya yako.
Na mabaya. Kwa hiyo wewe kipindi hiki cha Ramadhani unachotaka kuzungumza Armando, kwamba unaweza ukaenda sehemu kama hiyo pale pale baa, ukafata jambo lako la kibiashara, ukazungumza mambo yako ya kibiashara, nafsi yako isipo tamani vyovyote vya pale, uko sawa.
Una shida sasa, wewe umeitiwa pale, nzala izobiga, nzala izobiga kaka, unaenda kupambana na matatizo ya njaa ili uishi kwa kima na kuinusuru familia yako. Kwa hiyo wewe unakwenda, mimi welding nitaenda pale bwana, vipi vipimo hivi, nataka flati kadhaa, umenielewa, nataka nondo kadhaa, au sio bwana, nataka stiki kadhaa, mashine yangu na umeme nitatumia uniti kadhaa, siku kadhaa utachukua mageti yako na madirisha yako baridi. Kuanzia sasa nipe advance. Unachukua advance yako pale unaipima, hii ya vifaa unaiweka pembeni, na nyingine hapa unachukua futari, unasema hii unamrushia mama, hii unamrushia baba. Umemaliza hapo, unapata dhambi ya uharibifu wa funga wapi bwana?
Basi wewe,
Mimi naenda zangu pade,
haya, mi bado nipo nafanya usafi.
nikirudi nitakwambia.